Mapoda hapa. Okay, jana nilipokea swali moja kutoka kwa Patreon customer, mteja wangu mkubwa sana. Aniuliza kwa nini pre-workout yangu inakuwa ngumu kuchanganyika na maji muda mwingine, na kweli muda mwingine ina form madonge madonge. Sasa mimi kwa niaba au kwa faida ya watu wote, naomba nilijibu hili swali hapa kwa ufupi tu. Kwanza kabisa, kwa nini hali ya madonge inatokea kwenye pre-workout? Kwanza, pre-workout ni supplement ambayo ni rahisi sana kunyonya unyevu unyevu, hasa inapokuwa kwenye mazingira ya joto, ndio maana ina form hali hiyo. Pili, pre-workout zetu hazitumiki mara kwa mara kama tunavyotumia protini, kwa muda mwingi zinakuwa zimekaa tu, ndio sababu inasababisha kuform madonge madonge. Sasa namna gani tuzuie hali hiyo? Namna kuzuia, ukifungua pre-workout yako, cha kwanza utakuta hichi kitu. Hii inaitwa silikoni. Hii ukiikuta kwenye pre-workout yako usiitupe, itie izamishe ndani. Hii ndio inayozuia hii pre-workout isigande. Swala la pili ni kuhakikisha kwamba pre-workout yako inakaa kwenye sehemu ya ubaridi baridi, naepuka sehemu kavu na zenye joto kubwa. Hizo zinazopelekea pre-workout kuganda. Sasa namna ya kufix, kwanza eka pre-workout yako kwenye blender na iblend kavu kavu bila maji. Pili, kama una blender, chukua hata kisu, katakata, vunja vunja. Chengine ndipo napokuja kwenye hilo swali. Je, ni salama kutumia pre-workout yako ikiwa katika hali iliyoganda? Ndiyo, ni salama na tena bado ubora wake haupungui, ila tunaivunja vunja kwa sababu tukija kupima kwenye kijiko chetu tusipunguze wala kuongeza dozi inayotakiwa. Natumaini nimemaliza. Kama una maswali zaidi, naomba uni DM. Usipige gym kavu bro, utakauka kama kaukau.